السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
الحمد لله خير شيخ.
الحمد لله.
مرحبا.
Naam, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Jibrila na Mikaila, wapenzi wa Qur'ani na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na waumini wote, wapenzi wa dini, wapenzi wa Qur'ani na hadithi, sunna, maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa waumini wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa sahabatihi al-kiram al-mukhlisin ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana wa viumbe vyote, huendesha maisha ya viumbe vyote. Rahma na amani zimwendee mpenzi wake na mpenzi wetu, kiongozi wetu, mfano wetu, mwombezi wetu siku ya matatizo, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema, wanamume kwa wanawake, vijana kwa wazee, kwa hali na mali walimsaidia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hadi akakamilisha ujumbe alioukabidhiwa na Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo hawa waliojitahidi mpaka kufa kwao katika kuchukua Uislamu kwa uaminifu hadi leo, ndio wale wanaitwa marafiki wa kweli wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu na sisi atujalie katika wafuasi wake wema wasiojali lawama za wenye kulaumu, wanaojitahidi kwa hikma na mawaidha mazuri kufikisha ujumbe wa Allah na ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu na wasio Waislamu, kiwango cha kujaliwa na Allah jalla jalaluhu. Karibuni tena mlango wa 33, bustani ya 33. Enyi wapendwa, mlango huu unatukumbusha mengi ambayo yameshapita na yale yatakayokuja. Babu mulatafati lyatimi walbanati wasairi dhafati والمساكين والمنكسرين والإحسان إليهم والشفقة عليهم والتواضع معهم وخفض الجناح لهم. Anwani ndefu na kila kipengele katika anwani ni darsa la aina yake, isipokuwa Imamu Allah mrehemu alipotuchagulia milango Akaipatia anwani. Katika anwani moja mnakuwa kama vile mada nyingi sana, na hii ni moja katika utaalamu wake. Alikuwa ni kijana rahimahullahu taala mwenye imani na juhudi katika dini. Amekufa na miaka na 30 kidogo, lakini ameacha ilmu, kazi kubwa sana. Mlango au darsa au visomo vitakavyotuonyesha namna gani tunawajibika kuwa watu wenye lutfu, latifu, mulatafa. Ni wakati huyu yule unamuona yatima, maskini, fakiri, yeyote yule mwenye matatizo, kama ni mtoto namshika kichwani kidogo, ahisi kwamba kuna mzee, kuna mzazi amenifahamu, kanielewa kwamba mimi taabani. Kumshika, kumpakusa kichwani, kumshika kwenye bega nini, kwenye mgongo. Hii ni dalili ya kumpenda yule, dalili ya kumhurumia. Alyatim katika Uislamu, yatima ni nani? Katika Uislamu yatima ni mtoto mwanamume ambaye hajabalighe. Hiyo ni hali ya mwanamume, mtoto mwanamume. Ama mwanamke, uyatima wake unakwisha pale anapoolewa. Mtahisi kwamba katika hali hizi mbili, yule kijana au mvulana atakapokuwa ameshafikia kiwango cha kubalighe, manake Allah akisha muwazima nguvu za kimwili na akili, anaweza akapiga viraka hapa na pale, akapiga kazi, akachapa kazi, akaanza maisha. Na kubalighe sio miaka 18 ya wazungu. Jamani, tuko kwao, lakini sio mambo yetu hayo miaka 18. Sheria yetu ya Uislamu ilikwisha zungumza namna gani mtoto mwanamume anabalighe na mtoto mwanamke anabalighe, wote mnajua, hasa wazazi. Kwa hiyo yatima kwa upande wa wanyama, wa ulama wetu wanatuambia ni yule mnyama hana mama, yaani kinyume na wanadamu. Wanadamu akiwa hana baba, hapo uyatima umekomaa kabisa, kweli kweli yatima. Waliyutmu fi maaniha, na kalima neno la yutmi, uyatima, Waarabu wamelipatia neno hili maana nyingi, sio tu kukosa wazazi wawili, hasa hasa kwa wanadamu, akikosekana baba sio mama, ndo wanaita huyu ni yatima kwa kumkosa baba. Ama akimkosa baba na mama, huyu amekamilisha kabisa. Sasa mtu anapokuwa mfano nyumbani kwake au popote pale au jela au popote pale atakapokuwa peke yake, akiwa ni mpweke tu, sifa ya uyatima inamvaa. Sijui kama anaeleweka vizuri eh? Alwahda, alunsu, alfardu, yani upweke. Popote pale utakapokuwa hauna wa kukusaidia, basi uko katika hali ya uyatima, japo we mtu mzima, mwanamume mzima, mwanamke mzima. Yenyewe unaona namna gani hapa Europe sana sana na Amerika yake ha? Watu wanakuwa katika upweke na matatizo yao hadi wanajiua. Sana, naishi kwa nini sasa? Sasa nife. Ikiwa kama anafikia kujiua, Kwake yeye ni kwamba amekosa solution, maanake hana ufumbuzi, hana majibu ya matatizo yake. Lakini Uislamu ulipokuja ulitusalimisha sisi wanadamu. Muislamu aliyeupata Uislamu akauchukua akaukumbatia kwa moyo wake, kwa maneno yake na matendo, kwa mwili wake, fikra zake, atapata usalama katika maisha yake yote. Sawa atakuwa tajiri au maskini au yatima au vyovyote vile, kwa sababu ile kuwa kwamba wewe umejisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala, Mungu wako aliyekuumba, yule aliyekuumba, na kama alikuumba akakuleta hapa ardhini, ina maana hatakutupilia. Hiyo ni imani nzuri sana, inamkaza moyo mtu akiwa katika matatizo. Unakumbuka tu Mola wangu, basi. Sasa unamwachia wewe, umemuomba, mwachie. Ikiwa atakupa mtihani wa siku chache au siku nyingi kusudi akupatie majibu, hiyo ni hiari yake Allah tabaraka wa taala, haulizwi, hakalifishwi na mtu wala na yeyote. Lakini at least kwa uchache kunakuwa kama vile fikra zako wewe kama mwanadamu huku katika matatizo, fikra zimepoa. Kuna yule yuko juu yangu kaniumba mimi na mambo yangu yote, maadamu mimi sikusababisha hasara, sikusababisha matatizo, tawakkaltu Allahi, ninamtegemea Allah. Utaishi kwa amani, bila stress, bila nyoyo kubimba, bila nini, bila magonjwa haya na yale mambo chungu mzima ambayo maradhi mengi na matatizo mengi yanasababisha mtu kukosea kabisa katika maisha ya dunia. Kwa hiyo mnaona anwani yenyewe hii si anwani ya kawaida, maanake kachukua kwanza yatima, pengine kwake Imamu An-Nawawi aliona kwamba mtu wa kwanza huwa ana matatizo katika ulimwengu huu ya kweli kweli, tena ya kumfanya aumie. Kwanza yatima, yule mtoto mdogo ambaye kamkosa msaidizi wake. Kisha ndio akaweka walbanati, na mabinti. Mabinti hapa ni pale mtu anakuwa analea mabinti wasiokuwa wake au hata wa kwake mwenyewe. Mwili wa mtoto mwanamke, mwili wa binti ni dhaifu sana katika mapambano ya kimaisha. Ndio maana wanakawia kuingia katika maisha vizuri. Labda ameolewa mapema na bosi, pengine hapo atapumua kidogo, kuna vijakazi, kuna nini, wasaidizi wengi. Lakini binti akizaliwa katika nyumba zenye matatizo au familia zenye matatizo, kwa kweli ubinti wake unakuwa ni wa mashaka na matatizo. Ndio maana unakuta wahuni wengine badala ya kuwasaidia mabinti waweze kuondokewa na madhila na udhaifu na udhalili, hapo hapo ndio wanatafutia sasa kwenda kutafuta maovu na wale wa binti au wale wanawake pia, kwa sababu binti wa Adamu inamchukua binti mdogo na hata mama akishakuwa mtu mzima. Kuna wakati ikiwa hana ufumbuzi wa matatizo yake, basi anasumbuka sana, japo ni mwanamke, kwa sababu anaogopa kwenda kufanya zina, anaogopa kwenda kuuza mambo ya haramu, madrog, sijui mabangi na vitu gani, pombe nini, anaogopa kwenda kutumika katika maklabu ya pombe na nini, anaogopa ule uoga wake ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unamfanya anakuwa kama yatima, kwa sababu hana uwezo wa kujiendesha vizuri kama inavyostahiki. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Watu wa aina ya tatu, wasairi adhafati. Hapa kakusanya watu wote madhaifu bila kuangalia mwanamume wala mwanamke wala yatima wala si yatima, kwa sababu kuna watoto wengi wametupwa na wazazi wao. Mama na baba wakaachana, kila mmoja akaenda mashariki na mwingine magharibi kwenda kutafuta maisha yake. Mtoto akabaki kwa bibi, bibi babu, babu bibi, shangazi mtoto nale. Mtoto hana hata kaptula ya kuvaa, hana hata shati, shule hawezi kwa sababu hakuna wa kumlipia. Wao wana pesa lakini wanalipia watoto zao. Wale wanakuwa ni watoto wa kuhudumia nyumba. Hapana, hapana. Wapo watu wanafanya hivyo jamani, katika familia hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio vizuri. Mtoto ni mtoto, mtoto ni amana. Tena kila ambaye ana experience ya maisha katika jamii hapa, unaweza ukapata mtoto si wako ukamlea vizuri kiwango utakachoweza. Allah akamjaalia huyu mtoto kukupenda wewe sana kuliko watoto wako uliozaa mwenye wametoka mgongoni mwako au tumboni mwako. Haya nimeyaona mimi. Baba na mama wameachana, kila mmoja kana mashariki na magharibi kutafuta maisha yake, lakini mtoto akahangaika hangaika hangaika, na wala hawakujali, japo si mtoto yuko kwa dadangu, si mtoto yuko kwa mamangu, si mdogo mkubwa kwa bibi, kwa hiyo adhaafatu sairi dhafati ni wote waliokuwa madhalili, hata wale watumishi wa ndani ni madhalili, kwa sababu udhalili wao kule kwetu hasa Afrika, watumishi wa ndani wanakuja, watakula makombo, watakula mwisho wa wote, hawavai vizuri, hawana muda wa kupumua, wanalipwa mshahara mbovu mbaya kabisa. Yani wale nao pia ni madhaafat. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia masahaba wake, atakayekuwa na mfanyakazi nyumbani kwake amsaidie kazi. Watu weusi tutasemaje? Bana, mimi nimpe mshahara na huko nimsaidie kazi? Bwana wewe mwenyewe unajua shahidi wa moyo wako kwamba mshahara naompatia huu haumfai. Analala kwako, anakula kwako, anavaa nguo moja miezi na miezi, miaka, ili aweze kupata akiba ya kumsaidia. Pengine ana mke huko alikotoka mikoani au wapi, katika umaskini wake. Masikia? Sasa hapa kwa kweli tukirudi kila mara, napenda nikumbushe nyinyi munao nifuatilia, mchunguze katika mafundisho haya ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madam hajataja Muislamu au mu'min Allah au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunawajibika kusaidia kiumbe mtu, kiumbe mnyama, kiumbe ndege, kiumbe chochote. Hata mti ukiona unakauka umaji, upatie maji, unywesheleze. Ukipata yale maji utakushukuru wewe, ni kwa sababu husikii shukurani za mti. Au majani yale ambayo ni majani mazuri yasiyokuwa na matatizo ndani yake. Kwa hiyo walmasakini na maskini tumeshazungumza, hao wanajulikana. Alafu walmunkasirina, kuna wakati mtu anakuja mbele yako unakunywa chai na chapati, anakuangalia tu kwa jicho la kwamba mimi mwenyewe tabani hapa na siku mbili sijaweka riski kinywani. Munkasirina, yani kavunjika vunjika, hana hata hali, macho yake yameregea, uso wake umejaa huzuni, miguu haikazi, anakutizama tu. Mara nyingi sana katika mikahawa ya starehe, zile restaurant kubwa kubwa, kuna watu wanapita pita pale pembeni, Mchukulie hambaga moja kama unazo mbili tatu, kula moja mpe na yeye. Wewe ndiye utakuwa khalifa wa Allah hapa ardhini kama Allah alivyotaka. Kisha akasema Imamu, wal ihsani ilaihim. Haya, tumeshamaliza kuwafanyia hisani watu na vitu vidudu vyote, Rabbil alamin, hakuna viumbe vilivyotengwa katika ihsani. Kisha ongeza huruma yako, washafaqati alaihim, ongeza huruma moyoni mwako. Moyo usiokuwa na huruma ni katili. Moyo ikiwa ni mtoto kwa wazazi wake kama hana huruma, au ni mzazi hana huruma na watoto, au ndugu jamaa na marafiki wote. Huruma ni jambo la muhimu sana katika maumbile ya mwanadamu. Hata bila mwanadamu, wewe ukiangalia tu ndege anaacha vitoto vyake vile katika chicha kule, anakwenda kuchukua riski, anaijaza hapa hapa, haiteremshi tumboni mwake. Allahu Akbar. Ukimwangalia mama anavyorudi, kwa sababu ndio maana wanyama ndege nini, wakimkosa mama kweli ni yatima 100 kwa 100, si kama wanadamu. Basi anafungua kinywa na wao wanafungua vinywa, wanachukua hapa hapa karibu, anawasukumia, wanameza meza, anahakikisha sawa, tayari. Haya, anaondoka tena naye kutafuta naye mwenyewe ili aweze kupata nguvu za kulea watoto au vifaranga vyake au. Kwa hiyo watawadhui maahum. Tawadhu ni nini? Tawadhu ni moja katika tabia ambazo kwa kweli ni tabia ambayo haipatikani kwa kila mtu, ila aliyejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mrahimu, kuwa mpole, sio unafiki eh? Maanake unajua wale wenye kutafuta vyeo wakianza sasa kampeni wanaenda kutafuta wale wajamaa wa mitaani mitaani kule taabani, unamwona na kanawa na kunywa chai na kahawa rais huyu anapigania awe mbunge yule anapigania ubunge sijui nani. Ule ni unafiki. Tunataka wale walio kwenye utawala washuke, wajihisi kwamba kabla kuwa kwenye utawala waliwahi kuwa maskini, lakini wamefika nafasi wanajipa masanduku yote ya dola yanayoingiza mapesa, wanachukua wao nyumba za fahari na watoto wao magari na nini, safari za fahari, harusi za fahari, kila kitu fahari fahari tu, kama kwamba utadhani wamezaliwa na ule utajiri, ambapo utajiri ule ni wa umma. Watu wanatoa malipo, wanalipa, wanaouza, wanaonunua na kadhalika, ili nchi dola iwe na uwezo wa kuhudumia kila mwananchi, kwa sababu naye ana haki katika senti zile ziko katika sanduku au mabenki ya nchini. Sasa huu ni unafiki tu, lakini inabidi mtu awe mtawadhi wa asili yako, yani kwa huruma na mapenzi ya wale madhaifu. Na vile vile kama tulivyosema huko katika sura na aya wa khafdil janahi lahum, kuwakumbatia kwa ajili ya kuwaonyesha kwamba kuna huruma na mapenzi. Karibuni sasa, baada ya anwani yetu ndefu hii ambayo imejaa mafundisho mengi ambayo yashapita na yale tulionayo hapa na yale yatakayokuja. Sasa Uislamu unamlea mtu kinafsi, kimoyo, nafsi nzuri safi, moyo mzuri safi, akili nzuri safi, ulimi mzuri, maneno matamu safi, tabia safi, ili uwe kiumbe mzuri msafi. Allah akupende na viumbe vingine vikupende. Kisha kupenda duniani utafaidika, na mbele ya Allah siku ya kufufuka utakuwa katika watu wa peponi. Tunamwomba Allah tupe sifa zote hizi ya Rabbal Alamin. Amin. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema mwenye utukufu wake, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wakhfid janahaka lilmu'minina, waumini wote, wewe Muhammad, wewe sallallahu alaihi wasallam, wewe muumini, Kwa hiyo mwanamume mwanamke lazima uwahurumie, wapende, uwakumbatie, uwe karibu na wale waumini, hasa hasa waumini. Muumini kuwa dhalili na waumini wenzake wamenona, sijui watamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hatari sana. Japokuwa tumelazimishwa kusaidia watu wote, lakini kwanza tunao waumini wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasikae katika udhalili. Ndio maana sadaka zote na zaka na nini mangawira yanaanzia kule kule, innama sadaqatu lilfuqarai, waumini mafakiri, wal masakini na masakini, waumini kwanza jamani. Ukimaliza waumini sasa tafuta Waislamu, na kuna Waislamu walevi, kuna Waislamu wahuni. Allah nusuru umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aya hii inapatikana katika surati Al-Hijri nambari 188. Waqala ta'ala wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Al-Kahfi aya 28. Allah anasema, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe muumini, fanya subira sana. Ukiwa unajua mahala palipokuwa wanyonge, nenda waondolee unyonge wao ukiweza, kwa sababu wale wanayo ibada, wana dhikri, wana tasbihi nyingi, wana sala nyingi, saumu nyingi, wana kheri nyingi. Naona asubuhi na jioni wewe uwe nao, wanamsabihi Allah sana, wanamdhukuru Allah sana, wanamwabudu Allah sana kwa kutafuta nini? Yuriduna wajha Allahi, yuriduna wajhahu, wanautaka uzuri wa Allah subhanahu wa ta'ala, rahma za Allah, fadhila za Allah. Naam, wala ta'du aynaka anhum, hao ukiwapata popote pale utakapokuwa, hata huku Ulaya, basi usiwakwepi, japo watakuudhi hao. Kuna wengine wanaudhi juu, tutatoa wapi nguvu za kuendelea nao wale wapenda maudhi. Watu wa Ulaya wameshiba. Si rahisi mtu kwa hapa alale njaa. Hata wale wasiokuwa na pesa, kuna virestaurant huko, kuna migahawa midogo midogo na nini, watu wamejitolea. Lakini kuna wengine wameshiba matumbo na nini na pesa, alafu wanakuwa na kibri. Allah tunusuru na tabia kama hizo, kama yule mtoto alivyomkatalia mama yake jana. Tuseme amin. Kila dua, kila mahala pa dua, Mtume sasa alikuwa akisoma aya ikiwa na dua, anaomba dua. Akisoma mahala penye kwenda kuingiza watu peponi, anasema Allahumma niingize peponi. Akisoma mahala palipokuwa na mahala pa kwenda motoni, Allahumma nikinge na moto. Hivyo usiachie kama vile labda ni habari tunapita. La, mambo makubwa sana. Naam. Waqala ta'ala, na akaendelea Allah kusema kwamba fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Hii ni sura ya Duha aya 9 hadi ya 10. Na mkisikia hapa anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, fa amma al-yatima, huko nyuma kuna maneno mengine, lakini hapa amekusudia haya. Hakika utakapompata yatima, ikiwa huna msaada wote wa kumpa, basi usimkemei, usimkaripii kama vile watu wengine, we toka hapa, we mtoto wa nani? Kumbe yuko anaambia yatima. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akazaliwa kakuwa yatima, hakumuona baba, kamuona mama kidogo tu, miaka 6 kama hivi kidogo, mama naye katoweka. Kwa hiyo alimuona babu kidogo na baba yake mdogo Abu Talib. Kwa hiyo kama ni uchungu wa uyatima, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua uchungu wa uyatima. Kwa sababu ukimwambia mtu habari alizozipitia, Uchungu, majonzi. Na ukimwambia mtu habari ambazo hajawahi kuhisi njaa ni vipi, kiu ni vipi, eh? Shida ni vipi, kazaliwa anakuta vyote vipo hapo, wanakula hadi wanamwaga jalalani. Audhu billah. Kwa hiyo huyu si rahisi kukufahamu au kuwafahamu wale madhaifu. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa fa ammal yatima fala taqhar. Muhammad, ulikuwa yatima. Kwa sababu huko nyuma aya zinazungumza vizuri, alikukuta fakiri akakukumbatia. Maanake Allah anatoa mfano kama Allah alimkumbatia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akingali kitoto kidogo, fakiri, maskini, kila kitu. Toka uyatima wake aliufanya yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Msiwe mnajiuliza uliza maswali, wewe kwa nini mimi, kwa nini mimi? Wewe utakuwa mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye aliyekuwa mbora hapa akapata matatizo mengi kuanzia uyatima, adhabu za maya za Wakureshi, nani wanafiki nini, mpaka kufa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awafundishe wale wale walikuwa ni waovu wabaya. Hamna. Kwa hiyo Allah anamkumbusha, ambia tulikuwa tunakukumbatia ulipokuwa taabani, huna kukukumbatia. Lam yajidika yatiman faawa, Allah salikuona wewe yatima akakurahisishia namna zile za kuishi uyatima wako. Wajadaka dallan fahada, mja wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si nilikukuta wewe huna dini, huna imani, huna chochote, huko tunahangaika katika lile pango lako, unatafuta Mungu, unatafuta imani, si ndio? Fahada, nikakuongoza kwa kutumia malaika wangu na mafundisho yangu ukaongoka. Hey. Ukiambiwa hivyo vipi utajibu? Tena Allah ndo anamwambia, sio watu wa kawaida wala wanadamu wala malaika. Hakuna aliyekuwa na haki ya kumwambia mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Mola wake muumba wake kama anavyotaka. Allahu Akbar. Mapenzi yapo, lakini shua iwepo pia. So kuna mtu anaweza kusema mimi Mungu ananipenda, baba ananipenda, mama ananipenda, sijui bosi ananipenda, alafu anaanza mambo ya ovyo ovyo. Mapenzi yatamwagika, alafu yataharibika, kisha kuna kuja matatizo. Alam yajidka yatiman faawa, ewe Muhammadin, na yeyote yule aliyekuwa mpweke hapa, aliyezaliwa hana baba au aliyezaliwa yatima na nini na umaskini. Hebu sikia hii surati Duha, sura ya mwanga, mwangaza, yani mwanga kutoka mbinguni katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kama vile Allah alipokuwa anamwambia alam yajidka yatiman faawa, naye anajibu bala ya Rabbi, naam, kweli kabisa ulinikuta yatima ukaniauni. Wajadaka dalan fahada, nikakuta wewe kama makureshi wengine, lakini wewe nikakuanzia wewe uongozi wangu, uongofu wangu. Naam ya Rabbi. Wajadaka ailan faaghna, tukakuona wewe maskini, ulikuwa huna chochote. Hata baba yake mdogo Abu Talib alikuwa maskini. Ndio maana Mtume sasa alipoanza kufanya kazi ya biashara na Bibi Khadija radhiallahu anha, akamchukua alipopata kidogo mapesa, akamchukua binamu yake, mtoto babake mdogo, amlee, ya kumsaidia baba. Baba alikuwa baba mdogo alikuwa na watoto wengi. Huu ni msaada kila familia kwa wenye imani zao, kama hivi tunavyozungumza, huruma wanafanya. Kuna mtu anamchukua mdogo wake au wadogo zake, au mwingine anachukua shangazi ana hela kidogo, au baba mkubwa au baba mdogo.
Mapenzi mazuri, kazi nzuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi anaambiwa baada ya hayo, fa amma alyatima, na wewe ukikutana na yatima, fala taqhar, usimsumbui sumbui. Wa amma saila, ama yule anayeombaomba, ya Rabbi nipeni jamani, nipeni, sina chakula na wiki moja sijapata riziki mimi na watoto. Fala tanhar, ikiwa huna cha kumpa usimkemei. Ah, toka hapa wewe, hapa kwani hapa kuna duka hapa hapa, mimi niko mjumbe wa Mungu, hapa kuna sanduku la hala hapa. Kuna watu wana ndimi mbaya sana, Allah tukusuru na tabia kama hizo. Kwa ndio maana fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mwisho wa sura hii Allah anamwambia sasa, wewe zihadithie kwa wale wasiozijua neema za Mola wako kwako. Hizi zote nimekukumbusha ni kidogo eh? Unazizingatia, unazijua kwa sababu zimekupitia katika maisha yako. Kwa hiyo zungumza, waambie wale wanaojivuna waache majivuno jamani. Na wale mayatima na nini wasikati tamaa, Allah anawaona. Kama bado hajawarahisishia atawarahisishia. Kisha ndio mwisho Mtume salama akajibu bala, hapana, naam. Hiyo bala mnakumbuka kwa nyuma tumesema bala, unakubali kabisa yote yote yaliyosemwa kabla ya hiyo balaa. Sio balaa ya Kiswahili, balaa ya Kiarabu. Naam ya zaidi, sio naam, yani ni kama umeitika ndio kabisa, yani kweli kweli. Qala Allah wa qala ta'ala ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, hadi mwisho wa ayat, ila akhir al-ayat. Anaongeza aya tena kukumbusha, ewe Muhammad, ewe muumini, araaita, uliwahi kuona, uliwahi kujua, unamjua alladhi, yule ambaye yukadhibu bidina, anapinga hesabu siku ya Kiyama kwamba hakuna. Walikuwa pale Maka wanamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mambo yako hapa, habari zako za kufufuka fufuka hapa, tukishageuka vumbi tu nini udongo kule nini mifupa kila kitu imekwisha tuta. Habari zako bana vipi? Hazina mpango hizo eh? Kadhibu bidina, nakataa kabisa kwamba hatofufuka na hatohesabiwa. Kwa hiyo wafanye wanavyotaka eh? Na hizi zote aya mfano kidogo kwa wale waliodhulumiwa au wanaodhulumiwa, zina hizi aya hizi zinatusaidia kidogo kujua kwamba Maliki yaumidini, unanionea, unanidhulumu kwa sababu sina nguvu, sina kukukomesha na wewe kukamua wakanirudishia haki zangu kutoka kwako. Maliki yaumidini. Ipo siku tutasema mbele ya mfalme mkata kesi wa siku ya hisabu. Hiyo aya moja tu inatosha kwa wote wanaodhulumiwa, waliodhulumiwa kupoa nyoyo zao, nyoyo zipoe kabisa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Halafu tena Maliki yaumidini, hapo ndio mwisho. Hapa Allah anamkumbusha tena katika sura nyingi sana na aya nyingi, araaita, waonaje? Ni kama vile unasikiaga alam tara hivi, raa tara, yote ni matamko mamoja kwa mfumo, mifumo tofauti tu. Sasa Kiarabu kisichokeshe, Kiarabu kitamu, Kiarabu hakichoshi. Waweza kutaka kuzungumza angalia, lakini ukachukua leo ukatumia neno fulani, tamko fulani, kesho ukatumia kwa ile ile kuangalia, lakini tamko lingine. Raha sana. Msiache kusoma Kiarabu japo kidogo kidogo, fanyeni juhudi, kwa sababu mtaifahamu Qur'ani directly, maana moja kwa moja, sio kuambiwa na Waswahili, sio Waingereza, sio watu gani. Naam, fadhalika alladhi, yule ambaye ni mpinzani wa siku ya hisabu, ni yule ambaye pia yaduu lyatim, akiwaona mayatima hawajali, anawafukuzia mbali. Halafu wana sifa nyingine ya tatu, wala yahudu ala taami miskin, hawatoi vitu vyao katika mifuko yao vyakula na nini kuwalisha maskini eh? Nasikia Maskini wale kabisa hawana chochote. Tunamwomba Allah tujalie tuwe katika watu wenye kufahamu, wenye kutikisika nyoyo, wasiomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wakaja wakafanya matendo yasiyokubaliana na haya mafundisho yake Allah tabaraka wa taala. Tunaingia tunagonga hodi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hodi kwa ya Rasulullah, ya Rasulullah, tupokee, tunakuja kwako. Lakini tumeletwa na sahaba mmoja hapa anaitwa Saad ibn Abi Waqas. Hadithi ya 260, an Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama. Naam, Allah aliwajalia kuwa na nabii wao bwana hao kila wakati. Kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama sittata nafarin, tulikuwa vijana sita pamoja na nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rahman, tulikuwa sita. Faqala almushrikuna, wakaja sasa wale mabwanyenye mabosi wa Makka wale washirikina wanataka kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala almushrikuna linnabii sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia wale washirikina wale wa makubwa mabosi, hapana, utrud haulai, wafukuze hawa, sisi hatutaki kukaa na wewe na wao wakiwa hapa. La yajtariuna alaina, wasije wakatuwea jeuri. Manake wanawachukua kama ni watumwa, wengine maskini mafakiri, hawana lolote. Sasa hawa mabosi wakikaa nao hawa watajihisi kwamba nasi tumekuwa kidogo na heshima hapa. Kwa hiyo hawatarudi kuwaheshimu wale mabosi wao au vile vimwinyimwinyi vya Maka vile. Na kila karne wapo watu wa namna hiyo, kabla yao walikuwepo na baada yao wapo. Wakuntu, anasema Saad bin Abi Waqqas huyu radhiallahu anhu, wakuntu ana wa ibn Mas'ud la wa rajulun min Hudhail wa Bilal wa rajulani lastu usammihima فوقع في نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله أن يقع، فحدث نفسه فأنزل الله تعالى ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، سورة الأنعام آية 52، الآية 52، رواه مسلم. Saad ibn Abi Waqas katika wale waliobashiriwa pepo na yeye yumo huyo, mashaallah, Allah mridhie. Anatuhadithia kwamba siku moja walikuwa wao watu sita, yeye kisha Bilali, Abdallah bin Masudi na jamaa moja katika kabila la Hudhaili na wengine wawili, anasema siwezi kuwataja, watu sita. Sasa tulipokuwa tumekaa na Mtume sallama, basi faqala almushrikuna, wakaja wale mashirikina wakubwa wale wazee mnawajua kule Maka, kina Abu Lahab, Abu Jahl, kina nani, linabii sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia utrud haulai, wafukuze, la yajtariuna alaina, wasije wakatuwea ukaidi. Wa kuntu ana wa Bila wa ibn Mas'ud wa rajulun kadhalika, hao tulikuwa sita, hao nimewataja. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akahisi katika nafsi yake, hivi hawa nikiwaambia watoke kidogo niongee na hawa jamaa, unajua tena nikiwapata hawa wakasilimu Maka utakuwa mji wa nguvu, mji wa Islamu. Yani unajua mwanadamu ni mwanadamu. Basi kama nafsi yake ilimzungumzia hivyo, awaondoe wale akaribishe wapya hao. Pale pale Jibril akashuka, faanzala Allahu taala, Allah akashusha aya inamwambia wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati walashiyi yuriduna wajha, usithubutu kuwafukuza wale ambao wamekwisha niamini, wananiomba usiku na mchana, wananiabudu kila mara, wananitaja asubuhi na jioni, wakitafuta radhi zangu, wakitafuta wema wangu.
kitafuta furaha yangu. Katika surati ya Nami aya 52. Hadithi hii tukufu imepokelewa ikasahihishwa na Imamu Muslim bila tatizo. Hadithi nzuri sana, safi sana. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin. Naam, kuna dada hapa ameandika kwamba ana matatizo ya kufahamu hiki Kiswahili ninachoongea, sijui baada ya darsa anione anitafute ili nijue ni katika vijana wamekulia huku Ulaya kweli hao wana matatizo ya kutufahamu sisi Waswahili, lakini kila mara naambia vijana, someni, jueni lugha baba na mama zenu, bila hivyo mtakuwa watumwa kama vile wale waliokwenda Marekani wakapelekwa huko katika visiwa mbalimbali wakakatwa na lugha na kila kitu, wamekuwa leo wanahangaika kutafuta asili zao. Sasa wazazi, tafadhalini fundisheni watoto zenu lugha zenu, lugha ya Kiswahili au lugha nini muhimu. Lazima mtoto wako, watoto wako waseme japo 50%. Ni aibu sana watoto wa Kimaroko, Kiarabu wote wanachanga lugha, watoto wa Kisomalia mnajua wanachanga lugha, watoto wa Kituruki wanachanga lugha. Sisi tu wageni ndio kutoka Afrika tutakuwa sisi tuko wazungu sisi. Hapana, sio vizuri. Watoto hawa wanasumbuka. Mimi kwangu ninawasomesha hapa kwa nguvu kabisa, umoja sawa sawa, nawasomesha Kiswahili kwa nguvu, kinaenda kizungu kizungu, lakini tunakwenda wanafahamiana na Waafrika wenzao Waswahili. Kwa hiyo mujitahidi tusiwakosi hawa watoto insha Allah tabaraka wa taala. Haya, hadithi ya 261 inasemaje? Wa an Abi Hubairata Aidh ibn Amr al-Muzani wa huwa min ahli bay'ati ar-Ridwan radiyallahu anhu anna Aba Sufyana ata ala Salmana wa Suhaib wa Bilal fi nafarin faqalu ma akhadhat suyufu Allahi min aduwi Allahi ma akhadhaha. Faqala Abu Bakr radiyallahu anhu ataquluna hadha li shaykh Quraish wa sayyidihim? فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره فقال صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر لعلك أغضبتهم لئن كنت أغضبتهم لقد أغضبت ربك. فأتاهم فقال يا إخوتاه أغضبتكم؟ قالوا لا يغفر الله لك يا أخي. رواه مسلم. Hebu sikia dhana nzuri, mapenzi mazuri za wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Baba Hubaira akiitwa Aid bin Amri, Allah muiradhi, naye alikuwa katika wale watu mwaka wa sita walikuwa wamekwenda kufanya umra na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaitwa mwaka wa mapatano baina ya Waislamu na wale Makureshi waliokatalia kuingia, walikuwa karibu 1400 chini ya mti mkubwa kabisa pale pembeni ya Maka hivi, unaitwa Shajaratu Ridwani, na wao maanake kulikuwa mazungumzo pale. Sasa huyu jamaa anatuambia radhiallahu anhu kwamba tulikuwa sisi kama watu sita hivi madhaifu wa Maka, wakina Salman Farisi, kina Bilali na ye mwenyewe huyu na nini. Kukaja Abu Sufyan. Abu Sufyani katika historia alikuwa ndio amiri jeshi, kamanda mkuu wa majeshi ya Maka. Vita vyote alivyopigana Mtume sallam alikuwa anaendesha yeye huyu.
Ambapo wakati huo huo Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Madina, alikuwa na binti yake Ramla. Na Mtume alioa Ramla ili aweze kumvutia Abu Sufyan aache uadui, lakini uadui wake uliendelea mpaka siku ya kuifungua Maka, ndio akakwama. Mtu kama hataki kusubiri basi atasubirishwa. Mtu mwenyewe hataki kuwa mwema basi kuna siku wema utamjia kwa nguvu. Alikataa kusilimu mpaka akasilimu baada ya kwamba hana nguvu tena. Naam, basi walipokuwa hapo katika mti ule, walikuwa wameketi pembeni hawa masahaba Bilali, Suhaibu bin Rumi na Salmani na wote hawa wale madhaifu dhaifu, madhaifu duniani, lakini kwa Allah walikuwa watukufu, watukufu sana. Basi walipomuona Abu Sufyan akasema, tumepigana naye vita vya Badri, tumepigana vita vya Uhudi, tumepigana vita vya handaki, kuchimba handaki, yani handaki kuchimba mashimo mfereji, maadui wasithubutu kuruka wakaingia nchini. Tumepigana naye mpaka leo panga za Allah hazijamchukua kichwa. Wale wa jamaa radhiallahu anhu, panga zote tumepigana na jamaa, hakuna hata upanga mmoja ulimpata. Unasikia unasema ma akhadhat suyufullahi min aduwillahi ma akhadhaha, yani panga za Allah hazikumgusa adui wa Allah. Wakakasirika. Sasa Abubakar radhiallahu anhu naye kwa kuwa alikuwa anawajua ndugu zake kweli kisirani kipo, lakini yeye anacheza mchezo wa siasa. Siasa maana yake kumlainisha mtu, kumlainikia mtu ambaye unamtaka aongoke. Abubakar akawaambia, jamani, ndugu zangu, atakuluna hadha, unamwambia huyu anaitwa shekhe katika mashekhe wa Quraishi. Washekhe wanasema tukienda Warabuni tumekuwa mashekhe au tumesoma dini. Unasikia ushekhe hapa, shekhe shekhe sio vitabu, kwenye vitabu kule ni ustadhi. Munasema hayo kumwambia shekhe wa Makuraishi na saidi wao na bwana wao. Basi lakini pale pale Abubakar akahisi kwamba amewachokoza kidogo, yani hakuwaridhisha, anamwambia neno la kuwauma. Pale pale akaenda haraka sana hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi nimekutana na fulani na fulani kule, wakasema hivi na nikawajibu hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aba Bakar, ewe baba wa Bakari, baba Bakari, la'allaka aghdabtahum, huenda umewakasirikisha wale watu, wale ni wapenzi wa Allah, wale watu na watu wakubwa sana. Sio eti kwa sababu tu wametoka katika utumwa sio nini ndio basi madhalili. Hapana, kwa Allah ni wakubwa. Akamwambia, la in kunta aghdabtahum, ikiwa wamekukasirikia umewaudhi, laqad aghdabta rabbaka, basi umekwisha kumuudhi Allah bwana wako. Abubakar akamsahau Abu Sufyan hapo hapo, Akarudi amekusanya kanzu yake, anakimbia, anawakimbilia wale ndugu zake wale. Faatahum faqala, akafika akawauliza, jamani, ya ikhwatah, enyi ndugu zangu katika imani, aghdabtukum, nimewaudhini, nimewakasirikisheni. Hizi ndio sunna nzuri za kufuata hizi. Hawa watu hawakushinda bure tu, ushindi wao wote ndio huu, sababu za ushindi ni huu, ni hizi. Wale ndugu zake kina Bilali pale kina Suhaibu wakamtizama, akamwambia, qalu, akamwambia la, hapana, ewe kaka yetu, yaghfirullahu laka ya ukhayya, Allah akusamehe. Sisi tulikuelewa kwamba ulikuwa unamvutia vutia huyu jamaa. Kwa hiyo rawahu Muslimu, hadithi ikasahihishwa, ilisahihishwa na Imamu Muslim. Kwa kumalizia utamu na uhondo, vijana wasiofahamu uhondo watuulize hapa, uhondo maana yake nini? Ni utamu uliokuwa zaidi ya utamu.
Hadithi ya 262, وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما رواه البخاري. Sahali naye bin Saadi Allah mridhie akapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alimsikia anasema, mimi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi wakafilu yatimi, na yule mwenye kuwalea vizuri kwa wema mayatima, awe ni mmoja au aitamu wengi, eh? Fil janna, tutakuwa wote peponi. Lakini sio mbalimbali, hakadha, tutakuwa karibu sana mimi na wao, karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengine hapa walikuwa wakimuona wanatamani wambusu, wafanyini, wengine wamechunga mpaka jasho zake kama bado hazijakauka. Wale watu wa sufi sufi hawana matatizo, eti walichunga jasho za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinanukia kama uturi, jasho toka miaka 1440 na Allah tunusuru. Basi ukiwa unataka, mimi hapa Ulaya nimekosa mayatima, mimi tapata wapi yatima hapa? Kifika tu umefikia serikalini, serikali inampa nyumba, inampa pesa, inampa masomo, wewe utamsaidia nini? Hamna msaada hapa. Kule Afrika kulikongua shoka mpini ukabaki. Kawaida ni kuungua mpini, sio shoka. Kule kule, ila mara mimi nitasema tu, unatawaliwa vibaya, wanao tawala wanachukua vyote kwa ajili yao wenyewe na hawatotosheka, hufa wanaviacha na watoto wanahangaika kwa sababu wamekula haramu. Tutasema hasa hasa nchi za Waislamu kule Tanzania, Kenya, kule Mombasa wapi Uganda, kuna baadhi ya Waislamu walikuwa watawala hivyo. Lazima tuambiane, kwa sababu mayatima hawa na wamaskini na mafikiri haki zao ziko pale. Mimi nitasema tu kukumbusha, tunakumbushana mashallah. Basi tunamalizia hadithi hii, tutaisoma kesho insha Allah tabaraka wa taala, ya mzee Abu Huraira ya 263. Kila aliyekuwa na swali namuomba ajitahidi haraka haraka tuweze kusaidiana hapa. Karibuni, karibuni. Dakika tatu nyingi leo. Nimeona jana nimewadhulumu kidogo, lakini namshukuru Allah, maswali katika darasa hili ni kama hamna. Sijui nimejaliwa kufikisha kwa amana na uaminifu na ufahamu mzuri. Allahumma amina. Kama ndivyo, napenda sana ni kujitahidi kufahamisha ili tufahamiane. Kwa sababu kusikia peke yake haitoshi, kufahamu ndio msingi wa kujua kusoma na ilmu. Karibuni.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Kulikuweko yale maoni ya dada yetu ambaye aliandika jana, tukasema kwamba tutakusomeeni
Sabani nimesahau kuwasha mataa. Naona sasa hivi bana, kama sina wale watumishi wangu hapa hawa wasaidizi, inakuwa ni shida kukumbuka kila dogo na kubwa. Nataka radhi. Anasemaje?
Kwa ufupi, ambaye alizungumzia jana akasema kuhusikana na swali ambalo liliachwa kwa ajili ya kuweza kuwa na mali kwa Muislamu. Anasema yeye maoni yake hakuna ubaya kwa kujaribu kupata mali na kuilimbikiza kwenye mahitaji ya siku zijazo, mradi mfano mradi Mali inapatikana kwa njia za haki na majukumu yote yanayohusiana na mali yanazingatiwa ipasavyo. Akasema kwamba kwa mujibu wa hadithi, watu watatu wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaita kuwapeleka motoni watakuwa ni mwanachuoni, shahidi na tajiri.
Jalla jalalu. Peponi au motoni?
Motoni.
Shahidi na tajiri.
Mwanazuoni, ile hadithi ya wale watu watatu ambao watakuwa wa kwanza kuingia motoni, mwanazuoni, shahidi pamoja na tajiri. Na akatoa dalili ya sura Al-Humaza, sura aya ya pili, anasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada. Naona maelezo yake ni marefu sana, lakini brefe chenye alikuwa anakusudia kuonesha kwamba hakuna tatizo kwa mtu kuweza kutafuta mali akawa tajiri, na ikiwa ile mali ataitumia katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda hesabu yake ikawa ni nyepesi kuliko ile ambayo tulikuwa tumemzungumzia kwamba matajiri ndo atakuwa ni wa kwanza hesabu yao kuwa nzito na kuchukua muda mrefu kwa kuhesabiwa.
Masikini wale wasiokuwa na upole, wale kuna maskini jeuri, jeuri ndio wanakusudiwa. Alailu mustakbir, maskini lakini jeuri jeuri tu. Hayo amezungumza ndivyo, kwa sababu katika Uislamu wapo kina Abubakar Siddiq, wakina Saad bin Abi Waqqas, wakina nani, Uthman bin Affan radhiallahu anhu, walikuwa wengi wanafanya biashara, lakini zilikuwa ni biashara kidogo kwao, vingi lillahi taala. Leo tatizo la waleo hawa ni wao kujilimbikizia wao, wanatoa 10, 90 ndio wanakula wao. Hapa ndio pana matatizo. Ama maneno anasema ni sawa kabisa, sawa vema, tumefahamiana, amefahamu.
Na nadhani iko humu ni dada yetu hapa aliyeandika swali hilo, Bi Amina Khalidi.
Nani?
Amina Khalid.
Amina Khalid, eh? Shukran. Kwa hiyo tumemaliza, hakuna swali lingine, tumedua.
Hamna swali nyingine isipokuwa Birahma anasema muombee dua Allah amwekee wepesi, ameziwiliwa hospitali.
Basi kwa kweli ndio hivyo tena. Billahi minash rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma ihdina fiman hadaita وعافنا فيمن عافيت. اللهم نسألك العفو والعافية لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يا أرحم الراحمين. اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت قنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك نستغفرك ونتوب إليك. Ya Rabbi, tunakuomba kila dada yetu na kaka yetu waliopo hapa na wale wasiopo hapa, Waislamu na waumini wote waliokuwa na matatizo maradhi, tunakuomba ya Rabbi, teremsha shifa yako ambayo hakuna ugonjwa unaoweza kuishinda. Tunakuomba tunyooshe imani zetu ya Rabbi, nyoyo zetu zinyooshe, matendo yetu mabaya ya Rabbi tuepushe. Tunakuomba sisi na familia zetu tujalie imani na matendo mema, tukutanie hapa ulimwenguni katika ibada na tukutanie kwako huko akhera katika janna yako na rahma zako na radhi zako. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا تجعلنا عليهم ولا من الضالين. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.